Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, pia kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba wake waliowema. Leo pia tunaendelea na kipindi chetu hiki, kipindi cha mada, kama ada yetu, kama desturi yetu. Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu marehemu wetu, Allah warehemu marehemu wetu, Allah warehemu marehemu wetu, nasi pia Allah atusamehe makosa yetu, atupe mvua zenye amani na baraka katika mazao yetu. Ndugu wanajumuiya ya Kibara Islamic Center, somo la leo nimeliita jina kila Muislamu azilinde ibada zake. Kila Muislamu azilinde ibada zake. Kila Muislamu azilinde au azihifadhi ibada zake. Kila Muislamu azihifadhi ama azilinde ibada zake. Kama tujuavyo, hivi karibuni tu tumetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani bado tupo na manukato kwenye miili yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tulifunga saumu, tuliswali swala tano, tulisali tarawehe, visimamo vya usiku kwa maana qiyamu laili, tulitoa sadaka, tulitembelea wagonjwa, tulifanya ibada za wazi na za siri. Yote hiyo ni katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ni wajibu kila Muislamu sasa alinde hizo ibada zake, azihifadhi ibada zake hizo, ili ziwe na tija na siku ya Kiyama zikamsaidie mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Unaweza ukawa bado hujanielewa kwamba unazilindaje ibada zako, unazilindaje amali zako, unazilinda vipi? Ndugu Muislamu, unaweza ukasali sala yako vizuri sana, kuanzia twahara yako, udhu wako, swala yako, rukuu zako, tashahudi zako, kiamu zako, sijida zako, zote zikawa ziko sawasawa kabisa, na sala hiyo ikawa imekubalika kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Lakini la ajabu, ikawa haina malipo. Sasa inakuwaje umesali vizuri halafu swala yako ikose malipo? Imekuwaje umefunga saumu vizuri, umeacha yaliyo haramu yote mchana wa Ramadhani na usiku wake, swala yako, saumu yako safi kabisa, ni sahihi mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa nini ikose malipo wakati Allah ameikubali? Kwa nini isiwe malipo? Hii ndio itakuwa mada yetu ya leo, kwamba tuzilinde, tuzihifadhi ibada zetu. Unamwonaje yule mtumishi ambaye amefanya kazi ya bosi wake kwa mwezi mzima, amesaini kitabu cha mahudhurio ama cha kazi anapoingia kazini, anapotoka kazini, tena na madodoso mengine ya kazini kwake anajaza yote. Bosi akiangalia anakuta mwajiriwa amefanya kazi vizuri sana, lakini mwisho wa mwezi, wakati mwajiriwa anakwenda kuchukua mshahara wake, bosi anamwambia mshahara huu hutopewa wewe, ulifanya kazi yako vizuri, lakini ujira wa kazi yako anapewa mtu mwingine.
Kwa nini? Unawaona walioko ofisini hapa, kuna mmoja anasema anakudai 50,000, mwingine anakudai laki, mwingine anakudai 200,000. Kwa hiyo baada ya kupokea taarifa zao, nikaangalia mshahara wako uliofanya kazi kwa usahihi, fedha zote hizi wanachukua hawa wadeni wako, na wewe unakuwa huna chochote kile. Kwa hivi ndivyo ambavyo mfano wa karibu sana namna gani ya kuzitunza ibada zetu. Mfano mfupi ni kama huo, na hili lipo katika masuala ya kibinadamu. Mtumishi anafanya kazi vizuri kwa mwezi mzima, wadeni wanakwenda kwa bosi, bosi anapokea taarifa za wadeni, ushahidi umekamilika vizuri. Saa ile ya kupata kwako mshahara wako, bosi anasema bana, mshahara huu watapewa wadeni wako. Sasa namna gani ambavyo umefanya kazi kuwafanyia kazi watu wengine, khaba man dasaha, kwamba umefanya patupu. Sasa hivyo hivyo ndivyo ambavyo unaweza umefunga Ramadhani vizuri, umesali vizuri, sadaka iko vizuri, sala yako mbele ya Allah imekubalika, lakini siku ile kwenye uwanja hukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, malipo yako yote yanakwenda kwa watu wengine. Hasara kubwa sana hiyo, hasara kubwa sana hiyo. Yaani ulifunga ukawafungia watu wengine, ulisali ukawasalia watu wengine, ulitoa sadaka, sadaka ukawatolea watu wengine. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ile ambayo wanadamu watakwenda kusimama kwenye mahakama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya malipo. Yauma la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yauma la yanfa'u mal wala banun, siku ambayo mwanadamu hatasaidiwa na mali yake, hatasaidiwa na watoto wake, illa man ata Allah, isipokuwa yule ambaye aliyefika mbele ya Allah biqalbi salim, na moyo uliosalimika, na moyo ulio safi, na ibada safi kabisa ambazo hazikuwa ibada kwa niaba watu wengine. Allah anasema wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, na iogopeni sana siku ambayo mtarejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Thumma tuwafa kullu nafsi ma kasabati, kisha kila mwanadamu alipwe kwa yale ambayo aliyofanya. Wa hum la yudhlamun, na nyote hakuna atakayedhulumiwa, kila mmoja atalipwa kwa kile ambacho akifanya. Sasa hivi ndivyo ambavyo somo linatufundisha kwamba kila mmoja azitunze ibada zake, asije aka ibada zake akawa amewafanyia watu wengine. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, bwa Mtume anapeleka somo kwa wanafunzi wake kwa njia ya maswali, anawauliza atajiruna manil muflis, kwamba enyi wanafunzi wangu, mnamfahamu mtu muflisi? Mnamfahamu mtu aliyefilisika? Ilikuwa ni kawaida ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kupeleka somo kwa njia ya maswali, na inawezekana hata kwa walimu pia darasani, mwalimu anaweza akaanza somo kwa njia ya maswali kuwaweka wanafunzi wake wakiwa sawa sawa. Na hata Allah mtukufu amefanya ndani ya Qur'ani, amesema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Hii ni njia moja ya kufikisha ujumbe. Kwa hiyo Allah mtukufu, araaita alladhi yukadhibu biddin alam nashraha laka sadrak. Hizi ni suluki za tadris, ni katika njia ya ufundishaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauliza maswahaba, atajiruna manil muflis, enyi wanafunzi wangu, mnamfahamu mtu aliyefilisika? Qalu, maswahaba kwa haraka sana wakasema, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu, almuflisu fina, aliyefilisika miongoni mwetu, man la darhima lahu, Man la dirhima lahu wala mataa, ni yule ambaye hana fedha wala hana cha kumsaidia, hana fedha, hana mali, hana msaada wowote ule, huyo ndio aliyefilisika. Kwa haraka haraka ndivyo maswahaba walivyomuelewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aliyefilisika ni mtu ambaye hana mali, lakini pia wala mataa, wala hana cha kumsaidia katika maradhi yake, shida zake. Huyo ni muflisi, alikuwa na mali, mali ikamuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba wake, akawaambia hapana, sivyo hivyo. Akasema almuflis min ummati, aliyefilisika katika umma wangu. Bwana Mtume anapeleka somo kwa maswahaba, katika umma wangu aliyefilisika, man yati yawma alqiyama, ni Muislamu ambaye ataletwa siku ya Kiyama kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu mtukufu biswalati, akiwa amesali sala zake zilizokamilika. Yaani kama ni miaka 10, 20, ameswali swala zake safi, swala tano zimekamilika kabisa. Na Mtume anasema kwamba salatu imadu din, kwamba swala tano ndiyo nguzo ya din. Faman aqama faqad aqama din, atakaidumisha kusali atakuwa amesimamisha sala yake. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha hiyo sala, faqad hadama din, amevunja dini yake. Sasa Mtume anasema muflisi wa kwanza ni yule ambaye siku ya Kiyama atafika amesali sala zake sawasawa, tena wasiamu, amefunga somu zake sawasawa, labda saumu za miezi, akiwa na sadaka nyingi ambazo amezitoa, amechangia madarisi, amechangia misikiti, vitu mbalimbali amechangia vya kimaendeleo ya Uislamu na Waislamu. Kile Mtume anasema huyu aliyefika na sala nyingi na saumu nyingi na zaka nyingi na sadaka nyingi siku ya Kiyama, lakini huyu atakuwa ni muflis, amefilisika. Kwa nini? Mtume anasema wayati qad shatama hadha, wakati anafika mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu, yauma yaqumu nasu rabbil alamin, siku ambayo watu watasimamishwa kwa mahakama ya Mwenyezi Mungu, anafika na swala zake ziko safi kabisa, ana hakika kwamba kwa swala zangu jinsi zilivyo, saumu jinsi zilivyo, sina mashaka mimi na kwenda peponi, sina kikwazo mimi, kwa sababu kila kitu kiko sawa sawa, kwa sababu tayari amepewa faili lake na tayari amelisoma faili lake, tayari faili lake amekwisha lisoma. Ikra kitabaka kafa binafsika liyawma alaika hasiba. So chukua kitabu chako, soma kitabu chako, leo ni siku ya kuhesabiwa. Tayari umesoma faili lako, swala ipo sawasawa, funga ipo sawasawa, zaka ipo sawasawa, so sadaka ipo sawasawa. Unafika unasema mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya malipo. Wayaati qad shatama hadha, ghafla ananyoosha mkono mwanadamu kwenye mahakama ya Mwenyezi Mungu mtukufu, anaambia hena, wewe nini nini unataka nini? Wewe Allah mtukufu, huyo fulani bini fulani, kabla ya kwenda peponi anakokwenda, huyo bwana mimi alinizulia mambo kule duniani, alinitukana mimi, alinishutumu mimi kwa mambo ambayo sio ya kweli, alinishutumu shutuma mbaya kwenye mtaa wangu, nikadhalilika, nikakosa heshima kwa ajili yake yeye. Allah, nakuomba anilipe, anilipe ule usumbufu ambao mimi niliupata kule duniani. Nilikosa uaminifu kwa watu. Kila nilipokuwa nikiomba kazi naambia huyu bwana ana sifa 1 2 3, fulani alimtangaza kama si za kweli. Kwa hiyo Allah mtukufu, naomba huyu bwana anilipe. Wakati bado inaangaliwa hesabu ya kulipwa uliomtukana, wakadhafa hadha, muda fulani mwingine pia anasimama juu, ewe Allah mtukufu, huyu fulani bini fulani kabla hajakwenda peponi, huyu bwana maana mimi alinizushia mambo, yani wakadhafa, alinisingizia mimi mathalani kwamba nilikwenda kwa zinaa na mke wa fulani, Nilikwenda kwa zinaa na binti ya fulani, nilikwenda kwa zinaa na mume wa fulani, vitu ambavyo havikuwa ni vya kweli. Nikakosa amani kwenye mtaa wangu, nikakosa amani kwenye ajira yangu, nikakosa amani kwenye jamii niliyokuwa naishi nayo. Kwa hiyo ewe Allah mtukufu, huyu bwana anilipe. Wakati bado hesabu inapangwa, mara mwingine anasema ya Allah, wa akala mala hadha, huyu bwana mimi alikula mali yangu, alidhulumu mimi, nilimpa fedha, hatukuandikiana sababu tuliaminiana, nikampa fedha, nikamwazima shamba langu ili alime. Hatima yake huyu bwana shamba akanidhulumu, sema kwamba shamba ni la kwake, aliniazima mfugo akazalishe, mfugo wangu akachukua kuwa ni wa kwake, sikuandikiana naye, tukwenda kwenye mahakama za duniani akanishinda. Ewe Allah mtukufu, leo tupo kwenye mahakama ya uadilifu, mahakama yako ya Allah, kwamba huyu bwana anilipe. Wakati bado hesabu inaendelea ya yule uliokula mali yake, wasafaka dama hadha, mtu mwingine mkono juu ya Allah, huyu bwana mimi alisababisha kifo changu mimi, njia siri itakavyokuwa kupitia mbinu zake, huyu bwana mimi nikawa nimefariki. Yawezekana ningeendelea kuwa hai, ningesali, ningefunga, na leo ningekuwa si mtu wa motoni. Ewe Allah, huyu bwana anilipe. Ndugu Muislamu, haya madeni haya ambayo Bwana Mtume anayaeleza hapa ndiyo ambayo miongoni mwetu tunayo. Ndio maana mwanzo tulisema kwamba hifadhi amali zako, hifadhi ibada zako. Kama ukishindwa kuhifadhi ibada zako utafanyia bure. Siku ile ya Kiyama watafika wadeni hawa mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu ili uweze kuwalipa. Allah mtukufu wa Mtume anasema sasa, baada ya kuwa sasa wale wadeni wamekwisha orodheshwa na madeni yao yako sawasawa. Sababu ndugu Muislamu, Allah anasema kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, yani wapo waandishi malaika ambao wanaandika matendo yetu. Yani kalamu zao wanaweka chini tukiwa usingizini, lakini tunapokuwa tunatembea, tunaposema, kalamu zile za wale malaika zinaendelea kuandika. Kwa hiyo hawaandiki jambo la uongo, waandika jambo la kweli. Kwa hiyo baada ya shughuli hiyo tayari imekamilika, kila mmoja amesema madeni yake. Mtume anasema salama kwamba fayutu hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Sasa inaanza swala, ule mzigo wote wa swala anapelekewa yule uliomdhulumu shamba lake, uliomdhulumu mali yake. Swala imekwisha hiyo uliowafanyia watu wengine. Wakati unasema hii somo bado ipo hapa, itanihukumu, itanisaidia hii. Anafika yule uliomsingizia, anafika yule uliomsingizia, anapewa lile fungu la saumu. Somo imeondoka hiyo, hujakaa sawasawa, lile fungu la sadaka lile, anafika yule ambaye wewe ulisababisha kifo chake kwa mipango ambapo wewe ulishiriki. Anafika yule naye tayari lile fungu la zaka anapewa yule bana. Wakati bado unasema bado kuna sadaka hapa itanisaidia, ile sadaka pia anapewa mtu mwingine yule ambaye uliomshutumu wewe, unabaki patupu. Mtume anasema fa in faniyat hasanatuhu, yale mema yatapokuwa yamemalizika, kabla an yuqda ma alaihi, kabla madeni yangalipo, yani umekwisha lipa tayari, thawabu zimekwisha, lakini wadeni bado wanadai. Mtume anasema ukhidha min khatayahum, madhambi yao yale wadeni yale, wale walikuwa walevi, walikuwa wazinzi, walikuwa kadha wa kadha, walikuwa washirikina, wachawi, madhambi yao yote yanachukuliwa, halafu unapewa wewe. Na madhambi yake unapewa wewe. Thumma turia fi nar, kisha wewe unatupwa motoni. Fanaudhu billahi min dhalik, kisha wewe unatupwa motoni.
Pamoja na yote uliyafanya yanakuwa hayana faida kwako, ndugu mwanadarasa mwenzangu. Ndio maana mada yangu ilianza kusema kwamba tuhifadhi amali zetu, tuhifadhi matendo yetu kwa kufuatishia mambo yaliyo mema. Kinyume chake itakuwa ni hasara kama ya hasara ambayo ya muflisi ambayo mtume wetu anatueleza hapa kwamba huyu ndio muflisi, mtu ambaye siku ya Kiyama atafika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa na mambo kama hayo, lakini atakuwa kwake hana msaada wa aina yoyote yale. Ndugu Muislamu, tutunze mema yetu kwa kuwatendea watu mambo yaliyo mema. Na utakuta haya yanayosemwa hapa si mambo ya Mwenyezi Mungu, haya ni mambo ya kijamii. Hapa hakuna kosa la Mwenyezi Mungu, hapa ni makosa ya kijamii. Mtume salama aliulizwa kwamba ni mambo gani ambayo kwa wingi atapelekea watu motoni. Mtume akisema afamu walfarji, kwamba mdomo na utupu ndio utapelekea watu wengi kuingia motoni. Akasema tena ni mambo gani ambayo yatapelekea watu wengi kuingia peponi? Akasema ataqwallah wa khuluqil hasani, kumcha Mwenyezi Mungu na tabia iliyo nzuri. Utakuta haya ni mahusiano kati ya mtu na mtu ambayo yanaweza akakupelekea wewe kwenda motoni wakati ya Allah umeyafanya vizuri. Yaani mambo ya Allah umeyafanya vizuri sana, umesali, umetoa zaka, umetoa sadaka, mambo ya Allah umeyafanya vizuri, lakini mambo ya kimiamala, mambo ya kijamii ukawa uliyafanya vibaya, na haya yakapelekea wewe kuwa muflis. Ndugu yangu mwanadarasa mwenzangu, ukishindwa kuongea bora ukae kimya. Yaani ukashindwa bora uskuti, bora ukae kimya ili ulinde ibada zako. Kukaa kimya sio utumwa. Mtume salama alisema kwamba ukishindwa kuvumilia jambo lolote lile, basi wewe nyamaza, kaa kimya. Kukaa kimya kwako kutasaidia kulinda amali zako. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.